Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia afya na uzima, hali ya kuwa tukiendelea na darsa letu la kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema darsa hili kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe, iwe ni sababu ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni sababu ya kubadilika kutoka katika hatua hiyo kwenda katika hatua nyingine. Na tufahamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia at-taib habibullah, mwenye kutubia ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ndugu yangu Muislamu, hauko tayari kuingia katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala? Nafahamu makosa unayofanya wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi ahadi zilizokuwa kubwa. Anakuambia at-taibu habibullah, mwenye kutubia ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. At-taibu minadh-dhanbi kama la dhanba la, mwenye kutubia kutokana na madhambi kana kwamba hana madhambi. Atakaporejea, atakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakapotimiza zile sharti za tauba, hakika anakuwa kana kwamba hana madhambi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kutubia sana, imetumika tawabina, wenye kutubia sana, na anapenda wenye kujitaharisha. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake wanapokosea wakarejea kwake yeye. Katika darsa lililopita, wale tulikuwa pamoja nao tukiangalia ile darsa lililopita, tulielezea masala ya tauba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini darsa la leo katika masala ya tauba nitahitimisha kwa kutaja sharti za tauba. Sharti ya kwanza, an-nadam ala dhambi. Sharti ya kwanza, kujutia dhambi ulilolifanya. Ikiwa wewe umefanya dhambi, sharti ya kwanza ya kwamba wewe umeshatubia, ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni tauba iliyokuwa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni tauba ya kweli. Wanaochuoni wakasema jambo la kwanza an-nadam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema at-tauba huwa an-nadam, tauba ni kule kujuta. Na hizi zingine sharti zingine zinazalikana baada ya kujuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia at-tauba huwa an-nadam, na ndiyo sharti ya kwanza kwamba mtu atakapotubia, ili tuamini ama sharti itimie, tauba yake ikubalike, lazima yapatikane majuto katika lile dhambi alilofanya. Atamani leti muda ungerudi, aambiwa afanye lile dhambi tena, hawezi kukubali. Ajute kwamba yeye amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ahisi kwamba yeye yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika vitu vinavyomweka mbali mja ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni sababu ya kuwa mbali na Allah azza wa jalla. Sasa mja atakapohisi vitu kama hivyo, inakuwa ni sababu ya kujuta kwamba yeye amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kwake yeye ni kipenzi chake. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Wewe unaonaje unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Unamuudhi anayekupenda na unayempenda. Majuto yakishapatikana, wanasema yatazalikana al-iqla'u ani dhambi, kujiondosha haraka katika lile dhambi ulilofanya. Vipi mtu atajiondosha katika lile dhambi? Ikiwa wewe ulifanya lile dhambi, uazimie kwamba wewe Lile dhambi uondoke katika lile dhambi ulilofanya. Utaondokaje ikiwa wewe umesababisha kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni marafiki zako ama jamaa zako ama sababu yoyote, basi ondoa ile sababu. Ukishaondoa ile sababu, tunasema hii ni hatua ya pili katika hatua ama sharti ya pili ya tauba. Na utakapohama wahama rafiki zako, sio kwa kuwadharau ukaona kwamba wao wewe ni bora, umeamua kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao hawafai. Hapana, bali uhame, waache wale rafiki zako ama vile vikundi kwa kudhania kwamba wewe ni dhaifu, laiti ukashirikiana nao inawezekana ukaendelea kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kurejea kwa azimia kutoka katika yale maasi. Na sharti ya tatu wanasema wanachuoni, kuazimia usirudi tena katika lile dhambi ulilofanya, kwamba ukaazimia mimi tena sitorudi katika dhambi nililofanya. Na wanachuoni wameelezea katika hapa, kuna wengine wamesema swala la kuazimia hutorudi tena lazima uwe nalo, lakini inawezekana mja akarudi tena katika maasi aliyofanya. Je, hataweza tena kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, Allah hawezi kumkubalia yale makosa aliyofanya? Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe atakapoazimia hatorudi tena katika maasi. Ikatokea tena amerudi katika maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe. Hata kama kwa siku unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala mara mbili mara tatu, lakini kule kumkosea kwako isiwe ni kwa makusudi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia almustahzi'u birabbi, yule ambaye kwamba anayemfanyia istihzai Mola wake ni yule anayemkosea Allah Subhanahu, anatubia hali ya kuwa yeye yuko itikafu katika kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayesamehewa ni yule anapokosea, anakosea si kwa kutaka kwake, bali ni nafsi anakuta imeshampeleka akamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala mara ya kwanza, akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah atamsamehe, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anajifakharisha kwa malaika, idha adhnaba al-abdu, pinda atakapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala au pinda atakapofanya kosa mja akafahamu akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anajifakharisha kwa malaika, anasema inna abdi, hakika mja wangu, kad alima, hakika amefahamu ana Mola ambaye kwamba anaweza kusamehe madhambi. Atakapokosea tena akarejea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha, lakini anasema kurudi kwako si kwa kutaka, bali unakuta unakosea, unaazimia, unakata zile sababu zote za kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unajikuta umerudi katika yale maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya malaika, e malaika zangu, e malaika wangu, shuhudieni kwamba mimi nimemsamehe mja wangu madhambi aliyopita na madhambi yajayo. Kwa sababu gani? Kwa kule kuonyesha yule mja haridhihi ila hali haridhi, anatamani amtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nafsi yake inamshinda. Na ukiona hali kama hiyo, mrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Allah Azza wa Jal. Hakika Allah yuko tayari, kwa sababu inapofika usiku Allah ananadi, hal min taib, hal min mustaghfir, je kuna mtu, hal min taib, je kuna mtu anahitaji kutubia kwa Allah? Hal min mustaghfir, je kuna mtu anahitaji kusamehewa nimsamehe? Hal min mubtala, je kuna mtu aliyoonjwa? Kwa sababu kuna watu wameonjwa na maasi. Katika watu walioonjwa na maasi wasihadithie yale maasi yao kwa watu, bali wakae kimya wamuhadithie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu wameonjwa na maasi, na wale walioonjwa na maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala inapofika muda wa usiku ananadi, wako wapi wenye kutubia? Wako wapi wenye kutaka kusamehewa ni wasamehe? Wako wapi walioonjwa na maasi, walioonjwa, waliopata mtihani wowote, warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mimi niko tayari kuwasamehe, hakika mimi niko tayari kuwabadilisha hali yao kutoka hali mbaya kuwapeleka katika hali nzuri. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutusamehe. Na sharti ya mwisho ambayo kwamba ni sharti inafungamana na viumbe, kwa sababu katika masala ya tauba kuna tauba ambayo kwamba ama kuna madhambi yamefungamana na Allah Azza wa Jalla. Hayo madhambi mja atakapoazimia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda wote Allah yuko tayari Kama ilivyokuja hadithi ya Ali, amehadithia Ali anasema, ma min rajul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min rajul, hakuna katika mtu atakayefanya madhambi, thumma yaqumu fayatatahhar, kisha akasimama akajitaharisha, fayusalli rak'atayn, akaswali rakaa mbili, fayastaghfirullah, akamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, illa ghafarahu Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mja kama huyu. Haya ni madhambi yanayofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna madhambi yanayofungamana na Allah, yanayofungamana na waja wa Allah, kama vile kuna mali. Inawezekana mtu kamdhulumu mtu, kamdhulumu ama kaiba mali, kachukua mali, huyu hawezi kukubaliwa tauba yake mpaka arudishe ile mali aliyofanya, au ile mali aliyochukua. Kwa maana kuna haki zilizofungamana na waja, lazima zile haki uzirejeshe. Allah subhanahu wa ta'ala haiko tayari kumsamehe mja kama huyu mpaka arejeshe zile haki, akaombe msamaha kama alimsengenya, akaombe msamaha kama alimkosea, ama kama alimpiga, ama alimdhulumu, mpaka akamtake msamaha. Akishamtaka msamaha yule mja, ndiyo baadaye arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamsamehe kutokana na ukweli wake, kurejea kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tukiendelea kumkosea Allah, tutakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Iulize nafsi yako, mpaka lini utamkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Unajiamini nini utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa uhai wako wote uliotumia ni katika kumuudhi, wala haujawahi kukaa ukatubia kutokana na madhambi uliyofanya. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah yuko tayari kutukubalia tauba zetu. Hakika Allah kila muda ananadi, anatamani mimi na wewe turejee kwake yeye. Anatamani Allah subhanahu wa ta'ala, anatuhimiza kwamba sisi turudi kwake. Ndugu zangu Waislamu, nishie hapa katika darasa hili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya kubadilika mimi na wewe, na iwe ni sababu ya kuingia katika radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni sababu ya kutufungamanisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atujalie ikhlasi katika kazi zetu tunazifanya, na ajalie kwa kufanya hivi ni kumridhisha yeye na kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna antahi, aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.